Mji wa kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa wakati wa Bwana umefika, mtumishi wa Mungu wamepata sehemu ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Unaponunua eneo lako, hilo ni eneo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumiliki na kutawala. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Kwa hiyo katika unaweza ukawa unatangatanga katika mambo mengi, hata katika uchumi. Yamkini unaanzisha shughuli inaisha hivyo hivyo tena hama. Unafikiri labda nifanye labda biashara hii hapa, na yenyewe inaharibika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa unatangatanga ndani ya moyo wako, hauna utulivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakuona mji wa kukaa. Unafanya biashara leo, unafanyia Igoma, kesho haupo, kesho uko Kishiri tena, unaambiwa biashara hamna, unaanzisha biashara kanaishiria hivyo hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakuwa yani uko katika jangwa, jangwa lenye biashara, jangwa la maisha yako, jangwa labda la afya yako. Afya yako labda ni mgogoro. Kila mwezi ukifika, ugonjwa wangu unainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na yenyewe ikawa jangwa katika maisha yako yale yale unayoyaishi. Unaishi katika jangwa, katika mapito unayoyapita, unapita katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha haya tunayoyaishi, tunaona njaa, tunaona na kiu. Mimi kuna kipindi nilipita katika kipindi hicho, sio kwamba chakula kilikuwa hakipo, chakula kilikuwepo nyumbani kwangu, lakini ilikuwa si chakula.